Haleluya. Neno Baba ameliachilia leo kwa ajili yako lina kichwa kinasema tumaini. Hope. Tumaini. Tumaini ni nini? Tumaini ni nini? Tumaini ni kutokata tamaa. Pigia mstari neno kutokata tamaa. Na kuwa na uhakika. Pigia mstari neno uhakika. Juu ya matokeo yaliyoko ndani ya fikra au ndani ya nafsi ya mtu ya kwamba yatafanikiwa. Pigia mstari neno yatafanikiwa au kuwezekana, pasipo kujali muda au wakati. Pasipo kujali muda au wakati. Pigia mstari neno wakati. Pasipo kujali muda au wakati, ila kwa kutambua yuko yeye, yuko Mungu anayefanya viwezekane. Kile ambacho unakifikiria ndani yako, kile ambacho unakitaka ndani ya nafsi yako kwamba kinawezekana. Sasa tumaini ni kuwa na uhakika na kutokata tamaa kwamba kile unachokiwaza, unachokitaka kinawezekana kwa wakati sahihi, sio kwa wakati wako, kwa wakati wa Mungu, huku ukijua yuko yeye Mungu ambaye anafanya kila kitu, hata yale yasiyowezekana yeye anafanya yawezekane. Kwa maneno rahisi, kile unachotaka, kile unachokifikiria ndani yako kukipata. Tumaini ni kuto kukatia tamaa, kutokata tamaa kwamba hiki hakiwezekani, kutokata tamaa kwamba hiki siwezi kukipata. Tumaini ni kutokata tamaa na kuwa na uhakika kwamba hichi ninachokitamani ndani ya nafsi yangu nitakipata. Ninalo tumaini nitapona. Ninaumwa kansa, ninalo tumaini nitapona. Huo ni mfano. Kansa ulishaambiwa ni ugonjwa hauponi. Tumaini ni kuwa na uhakika kwamba yasiyowezekana yanawezekana ukiwa na Mungu. Ninalo tumaini nitapona. Tumaini ni kutokata tamaa kwamba utapona. Ukikata tamaa kwamba unakufa, tayari hauna tumaini. Kutokata tamaa kwamba sikati tamaa, najua nitapona. Hilo ndio tumaini, nitapona kansa. Nina uhakika nitapona huu ugonjwa wa kansa. Amen. Ninajua inawezekana kupona ugonjwa wa kansa kwa wakati uliokusudiwa na Mungu, nitapona. Nikiwa na yeye anayefanya yasiyowezekana yakawezekana. Haleluya. Kuna mtu amenielewa? Sasa kile cha kwako ambacho unatamani Mungu afanye, kiwekee hiyo formula. Bila Yesu, bila kumkiri Yesu, huna tumaini. Na hakuna mtu ambaye anaweza kuishi bila tumaini. Hakuna hata mmoja. Kila mtu lazima uwe na tumaini. Kila mtu lazima uwe na tumaini. Na tena Biblia inasema iko very clear, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Akiwa na mashaka, akiwa sita sita, huyo mimi sina furaha naye. Mungu hataki watu wenye mashaka mashaka na kusita sita. Anataka mtu anayejua nina Yesu. Kama nina Yesu hata hili litapita. Nina Yesu. Kama nina Yesu hata hili analijua. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka tuishi. Sasa kama hujamkiri yeye, huna Yesu, hakuna tumaini bila Yesu. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Amen. Unapoishi na huna Kristo ndani yako, unaishi kwa neema. Yaani kama mpaka leo upo na hauna Yesu wala hujamkiri, jua kwamba unaishi kwa neema. You are not safe. Unaishi kwa neema ya Mungu, hauko salama. Usalama uko kwa Mungu peke yake. Usalama uko kwa Yesu peke yake. Ulinzi wa kazi yako kule ofisini unatoka kwa Yesu, sio kwa mganga wa kienyeji. Ulinzi wa ndoa yako unatoka kwa Yesu, sio kwa mganga wa kienyeji. Amen. Kwa namba moja amesema Hujamkiri Yesu, unaishi kwa hasara, ni kazi bure, maisha yako ni kazi bure. Amen. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Haya matatu, na katika hayo lililokuwa ni upendo. Biblia ya Kiingereza inasema three remain. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Haya matatu, na katika hayo lililokuwa ni upendo. Mungu anataka upractice haya yote: imani, tumaini, upendo. Na yote nilishawahi kufundisha. Nimeshawahi kufundisha imani, nimeshawahi kufundisha upendo, sasa nafundisha tumaini. Hakikisha una haya yote matatu. Three will remain. Lakini Biblia inasema katika hayo lililo kuu ni upendo. Katika hayo, katika imani, tumaini na upendo. Hakikisha una hivi vitu vyote. Hivi ndivyo vitakavyodumu. Sasa inadumu imani, tumaini na upendo. Haya matatu. Na katika hayo lililo kuu ni upendo. Nenda kule kwenye channel yetu, angalia somo la imani, angalia somo la upendo, somo la tumaini hili hapa. Hakikisha kila sehemu unavuka. Haleluya.